Asante sana mpenzi wangu kwa huduma yako. Nilikwambia kama hii ni dawa ya akili. Sasa hapa tunaweza tukaongea.
Kweli nimeamini, maana hapa sasa hivi ni mwepesi. Ila pia nikupe maua yako, niseme asante. Yaani kuna muda ulinipa mchanganyo ambao nikajihisi nimetoka duniani nimeenda sayari nyingine kabisa. Uko vizuri mpenzi wangu.
Hata wewe mwenyewe uko hivyo hivyo. Na sijui kungu wako ni nani, maana hautaki upoteze hata pointi moja.
Wewe tena. Sawa, ila nikwambie kitu mpenzi wangu. Kuna vitu viwili vinaniumiza. Mdogo wangu Nairat ameondoka ghafla nyumbani bila mimi kujua sababu yoyote. Na mama naye na Makame wanazidi kunichanganya. Nafikia hatua nachoka.
Mi nahisi lipo jambo nyuma ya pazia. Ile sio akili ya kawaida kabisa.
Basi sawa, mi nataka nijiandae niondoke, maana kuna ndugu yangu naenda kumpokea.
Mdogo wako yupi tena?
Huyu tumeshia mama tu, lakini kila mtu na baba yake. Au.
Hamna shida.
Haya, sawa.
Na la.
Hodi.
Nilikupa penzi kama kinga ya roho.
Karibu.
Diana, mwambie Makame aache kila kitu ambacho kwa anakifanya kabla sijachukua maamuzi ya kuweka mambo yote hadharani.
Sasa ngoja nikupe hela ya matumizi kidogo hapa kwa leo, alafu mambo mengine tutaongea baadaye.
Haya, nyie lenu si lilikuwa moja? Iweje leo unakuja sijui nimwambie nani nani, akati lenu lilikuwa moja? Mmefikia wapi na ni kwa nini mpaka unaongea yote haya?
Mlipokuwa na shida mlikuja mikono ipo nyuma. Sasa hivi mmeshafanikiwa, mmekuwa wagumu kwenye kutoa pesa. Sikilizeni niwaambie, kama mtu ana uwezo wa kujenga, basi pia ana uwezo wa kubomoa, na mimi nitabomoa.
Si zinatosha?
Zinatosha kabisa yani hizi kwa leo.
Nilianguka bila kunishika, nililia, hakuna aliyosikia. Kifo chako ndiyo furaha yangu.
Hebu kwanza nipe mkono.
Mkono mchawi nini?
Ha? Ai, kumbe mganga naye anaogopa mchawi. Ehe, ila sawa. Yaani leo umejua kunifurahisha. Yaani umepiga mle mle nilimokuwa napataka. Kwa sababu huyo mtu mimi mwenyewe kaweza kunizunguka mimi, kanigeuka mimi. Kwa yule mtu yani mimi mwenyewe yani nilikuwa namtamani, yani nataka tumkomeshe. Hebu niambie kwanza, unachokifikiria ni nini?
Hiyo ni siri yangu.
Yaani ngoja nikwambie. Yaani leo ulivyojua kunifurahisha, ungekuwa mme wangu wewe leo. Yaani nilikuwa nakupa mapozi ambayo hatujawahi kuyapata.
Unaona mambo ya wanao haya? Ah.
Hii mitoto kama imerogwa. Pole mpenzi wangu. Asia.
Sawa.
Ataisha tu.
Mwenzetu vipi? Maana toka umenisimamisha hapo na kazi ya kunitazama tu, hatuzungumzi chochote. Unanicholesha bana.
Kuna baadhi ya taarifa ni bora tu usiambiwe, unaweza ukapoteza amani ya moyo.
Kama
Hivyo nimekuambia mara ngapi? Nikiwa nafanya maamuzi yangu sitaki uniingilie, sawa? Kama una fresh na hivi vitendo vya humu ndani ni wewe, sio mimi.
Sasa dada, unafikiri ukitumia hasira unaweza ukatatua matatizo yaliyokuwepo hapo? Sio kama yaniumi, umenihadisia vitu vyote vinaniuma dada. Inabidi utulie. Ukikurupuka dadangu utazidi kuongeza matatizo na sio kusuluhisha.
Taarifa zinazoweza kuumiza au kupoteza kitu unachokipenda.
Haya, nakusikiliza.
Mwambie bwana wako Makame, sisi tushakubali, tushamwachia kila kitu. Bado anaendelea kumfuatia mpenzi wangu Atuju. Sikiliza, kitu msichokijua, sipendi mtu yoyote amwingilie Atuju. Alafu mwambie ache na umalaya wake.
Haya, niambie wewe mwenzangu ambaye hukurupuki, una mawazo gani?
Si uliniambia Nairat amemwona Makame akiwa anapeana pesa na mganga huku akiwa anagombana. Sasa hapo itakuwa kuna kitu. Unaonaje tukaanza na mganga, tukamfuata tukamuuliza.
Wewe nisikilize kwa umakini. Cha kwanza, mimi sina bwana. Mbili, usirudie tena kunisimamisha njiani uniambie upuzi kama unaozungumza hapa. Halafu sasa cha tatu, ukitaka ushauri tafuta kwa watu wanaostahili. Na ukiwa na shida ya ndoa, nenda katafute ushauri kwa mtu aliodumu kwenye ndoa, na sio kutafuta ushauri kwa mtu aliyeachika. Mshenzi mkubwa wewe.
Nilijua saa imefika, wewe hukustahili pumzi yangu wala maisha yangu.
Kifo chako kimeleta mwanga, mwisho wako umeanza safari yangu mpya. Sikutaka kuwa, lakini uliniua mara mia, na leo narudia.
Anaweza akatusaidia.
Ni sawa hilo unalolisema, lakini huyu mama yako hasikii la mwazini wala la mnadi swala msikitini. Yaani kila unachomwambia anaingilia huku, anatokea huku, anasebenzwa na upepo. Yaani kuna muda mimi na kinai.
Sasa dada, hapo inabidi kwanza tusimshirikishe mama. Twende kwanza sisi kama sisi tukaonane kwanza na huyo mganga.
Ehe, mwana kulifind mwana kuliforget. Nisikilize, sijui naongea lugha gani mpaka unielewe. Unajua kabisa unatembea na mamake, bado tena unataka na mtoto mtu. Yaani umekula kuku mzima na kifaranga chake. Alafu mtaani si una demu wewe?
Karibu sana mrembo. Unaonekana ni mtu mwenye mawazo mengi sana. Hebu niambie, nini shida?
Hata hujakosea mganga. Nahitaji msaada wako, lakini sio msaada wa kitabibu. Nahitaji kupata taarifa zinazosumbua familia yangu.
Ni kweli nilimpa dawa ya kumpumbaza mama yako,
Dawa, wewe ulijuaje kama ndio shida ambayo imeleta hapa?
na hata ile siku ambayo kuwa Makame alinipatia zile pesa nikamrudishia, nilijua kabisa Nairat yuko pembeni na anatuona. Na sasa hivi najua Nairat ameondoka kwao bila kumwaga mtu yoyote.
Hivyo ni mtu aina gani? Sikiliza kwa makini. Kitu nisichoweza kukivumilia, wewe kuendelea kumsumbua mpenzi wangu Atuju, nitakufanya kitu kibaya. Ndugu zako waje kuniona mimi mbaya. Nitakupoteza.
Sawa, mimi nimekuelewa. Sasa unaonekana ni mtu mwema sana. Kwa nini ulikubali kumfanyia hivyo mamangu?
Nisikilize nikwambie, ni jukumu langu kutoa tiba pamoja na kumsaidia kila mtu ambaye kwa anahitaji msaada. Sio kazi yangu mimi kumjua kila mtu, ila amenisaliti, nahitaji kumfundisha adabu.
Ehe, mganga, hapo hapo kwenye kumfundisha adabu. Utakuwa umefanya la maana kweli kufundisha adabu yule mshenzi. Hafai kabisa katika jamii yule. Sio mtu.
Tutakuja kugawana majengo ya serikali, wewe ndio hospitalini, mimi niende jela nikawa msaidizi wa nyapala.
Nisikilize kwa umakini. Tena nisikilize. Wewe wa kiume unatakiwa ukaze. Ongeza ufanisi kwa mpenzi wako, asiwaze kupokea barua ya mara ya pili. Paka.
Nilikupa penzi kama kinga ya roho, ukanifanya
Hivi unajua mpango alionao sasa hivi?
Mpango gani tena?
Ana mpango mbaya sana.
Sasa si uniambie, mbona unapenda kuniweka roho juu mganga?
Nisikilize binti, nikwambie. We bado ni mdogo sana. Haya mambo usikurupuke na wala usitake kuyajua kwa pupa. Tulia, muda na saa zikitimia utatambua kila kitu. Kwa sasa sio muda sahihi ya wewe kugundua haya mambo.
Wewe. Diana, naona hii sura hujawahi kuiona ikifika hapa nyumbani kwako, lakini pia sio ngeni kuiona huko mtaani. Ninachokitaka utoe hiyo miguu yako uende nyumbani ukamwambie mamangu kila kitu ulichokuwa unakifanya wewe na yule mpuuzi mwenzio. La sivyo usitake nichakaze hiyo sura niihamishe kutoka hapa duniani kuipeleka sayari nyingine. Unanielewa? Utaenda ama utaendelea kunitazama tu kunitolea hayo macho yako?
Kwa tamaa zako.
Nilianguka bila kunishika, nililia hakuna aliyosikia. Kifo chako ndiyo furaha